Haleluya! Bwana atatenda kwa wakati wake. Bwana atatenda kwa wakati wake. Tunasoma pamoja katika kitabu cha Yohane Mtakatifu sura ya pili mstari ukiwa ni ule wa kwanza hadi ule mstari ni wa nane. Yohane Mtakatifu sura ya pili mstari wa kwanza hadi ule mstari wa nane, ikiwa kichwa cha changamoto siku ya leo, Bwana atatenda kwa wakati wake. Basi Biblia inasema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Niruhusu niweze kurudia ule mstari wa nne ambapo Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kuwatawadha, kila mmoja anapata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkawapelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua wale walioteka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi. Basi tumesoma hadithi ambao najua wengi wanaifahamu, hadithi ambayo ni ya Yesu kugeuza maji na kuyafanya kuwa divai. Huu ndio ulikuwa muujiza wa kwanza ambapo Yesu anautenda baada ya kuanza huduma yake, baada ya kuanza kazi yake iliyomtuma kuja hapa duniani. Mama yake mzazi hakuwa ameshuhudia muujiza wake wowote ule kutoka kwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu hawakuwa wameshuhudia muujiza wowote ule kutoka kwa Yesu. Kwa hivyo hapa ni mara ya kwanza wanapomwona Yesu akitenda muujiza. Wakati ambapo mama yake anakuja kwake na kumwambia kwamba mama anakuja kumwambia kwamba divai imeisha, ama divai ambayo walikuwa wanatumia kwenye harusi imeisha. Inamaanisha nini? Hakuwa mama anajua kwamba mwanawe anaweza kutenda muujiza. Ni kama kawaida tu wakati ambapo mama yuko pale nyumbani, alafu kitu kiweze kuisha, ama pengine mlikuwa mnashughulika tu na mama yako hapo nyumbani, mama atakwambia simama, nenda kachukue nini, simama, nenda kafanye kitu. Kwa hivyo ni kwa ishara ya kwamba hata kama unaweza kutumika ama kutuma kwenda kufanya kitu, toka uende ukashughulike, uweze kuwasaidia hawa waliotualika kwenye harusi. Hapa Yesu alikuwa anajua kile kitu ambacho alikuwa akitende katika hii harusi. Na kuna kitu kingine ambacho kinanifurahisha kuhusiana na Yesu, kwa sababu alikuwa anaalikwa kwa mikutano ambayo ilikuwa inafanyika, mikutano iwe ni ya harusi, mikutano iwe ni ya mazishi, mikutano iwe ni ya aina gani, Yesu alikuwa anaenda kule na kujumuika na watu, kwa sababu kilichomleta hapa duniani ni kwamba aweze kujumuika na watu, na ndivyo hivyo aweze kuwakomboa kwa kuwafikia kwa njia mbalimbali. Na hapa Yesu akaweza kutenda kitu ambacho kiliwashtua wale wanaharusi, wanafunzi wake na mama wa Yesu. Wakati ambapo mama wa Yesu Mariamu anamwendea na kumwambia kwamba divai imeisha, mstari wa 4 Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. My time is not yet come. Na hapo ndipo tunatoa changamoto yetu asubuhi ya leo. Pengine kuna kitu ambacho kingesukuma mama zaidi kutafuta njia na mbinu ambayo ameweza kumtuma mwanawe akaweze kushughulika na kuweza kutafuta kile kitu ambacho kinaweza kutumika na watu kama divai pale katika ile harusi. Lakini asichokijua ni kwamba wakati wa Yesu wa kuweza kutenda muujiza haukuwa umefika. Ni katika ile siku, lakini masaa ama saa haikuwa imefika. Inawezekana kwamba nazungumza nawe msikilizaji, inawezekana kwamba nazungumza nawe unayetegea mpango wa Pambazuka asubuhi ya leo, ukiona kwamba kuna kitu ambacho umekuwa ukitarajia kutoka kwake Mwenyezi Mungu, umekuwa ukimsukuma kwa kumlilia na kumwambia kwamba shuka ukaweze kutenda, kwa sababu nahisi kwamba nimechoka, kwa sababu nahisi kwamba kuna kitu ambacho kimenisumbua. Lakini nataka nikupe changamoto asubuhi ya leo, nikwambie kwamba Bwana hutenda kwa wakati wake ukiwadia. Bwana anafanya wakati wake ukifika. Usimsukume, lakini ngoja yeye mwenyewe aweze kuamka na kutenda ule muujiza Katika maisha yako. Ni kipi ambacho umekuwa ukitarajia kutoka kwa Bwana? Je, sisi tumekuwa tukiomba na tukaambia Mungu atuondolee janga la korona, na kila kuchao kwenye hotuba ya waziri wa afya unasikia kwamba viwango vya watu walio na maambukizi mapya vinaendelea kuongezeka, ukaanza kushangaa kwa nini Mungu hajaondoa janga hili la korona. Ataweza kuondoa kwa wakati wake. Haleluya! Huo muujiza ambao unangoja kutoka kwa Bwana, huyo mtoto ambao unamngoja kutoka kwa Bwana, huyo mume ambao unamngoja kutoka kwa Bwana, huyo mke ambao unamtarajia kutoka kwa Bwana, atamleta kwa wakati wake. Ni kawaida kwa mwanadamu kuhisi kwamba nimechelewa, ni kawaida kwa mwanadamu kuhisi kwamba nimekosa, ni kawaida kwa mwanadamu kuhisi kwamba watu wengine wako mbele yangu, lakini mimi nimewachwa nyuma. Lakini nakupa changamoto kama vile ambavyo Yesu aliweza kumjibu mama yake Mariamu kwamba wakati wangu haujawadia. Wakati ulipowadia, Yesu alitenda muujiza. Muujiza ulikuwa ni kubadilisha yale maji na kuyafanya divai. Wakati wa Bwana ukifika, hicho ambacho unatarajia kutoka kwa Bwana, pasi hata kumsukuma, pasi hata kulia sana, pasi hata kujikatakata, ataweza kutenda. Tulia ulipo, muujiza wako uko njiani na wakati wake ataweza kutenda. Amen.